Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio alileta ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanajizuia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana miujiza mingi ambayo aliifanya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tukataja hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, hadithi ambayo kaitaja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika sehemu ya Khaybar. Ndugu zangu katika imani, mwaka wa 7 akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba kesho nitampa bendera mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda mtu huyo. Halafu Mwenyezi Mungu mtu huyo ambaye nitakayempa bendera, Mwenyezi Mungu atamfanyia fathu, atafanya ukombozi. Masahaba radhiallahu anhum wakalala, kila mtu anatamani kwamba kesho ifike mapema ili apewe hiyo bendera, yeye ndio ashike. Lakini ilipofika asubuhi, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza yuko wapi Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Masahaba radhiallahu anhum wakasema kwamba ya Rasulullah, Ali anaumwa macho. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba wamuite. Ali alipofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume alichofanya akamtemea mate kwenye macho yake. Ali radhiallahu anhu akafika anapona. Ndugu zangu katika imani, baada ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kupewa ile bendera na kupewa usia na Mtume sallallahu alaihi wasallama wa kivita, ndugu zangu katika imani, Ali akenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia fathu. Wafataha Allahu ala yadayhi alhusn, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika kile kikosi ambacho Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa anakiongoza, ile hisnu, ile ngome ya Kiyahudi ile ikafunguliwa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wakapata ushindi katika vita vya Khaybar. Kwa hiyo ikawa ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pale aliposema ya kwamba nitampa bendera kesho mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua hisnu, ile ngome, kwa kupitia mikono yake. Na ikawa kama ilivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika hivyo vita vya Khaybar, baada ya mapambano kuwa makali, ni kwamba saka, sehemu ya mguu ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu ilikuwa na matatizo na jeraha kali sana kubwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallama akatemea mate tu kwenye lile donda. Huu ndio mguu, kuna donda, akatemea mate. Salama ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu arda, lile jeraha likapona. Allahu akbar, kwa muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mingi sana, mingi sana ndugu zangu katika imani. Angalia katika vita vya Khandaq ambavyo vinaitwa ni Ghazwatil Ahzab. Vita ina majina mawili, ima Khandaq au Ghazwat Ahzab. Ikiitwa Khandaq ni kwamba ndugu zangu katika imani ni vita ambavyo maswahaba walichimba mahandaki, mashimo katika mji wa Madina. Ndiyo ikaitwa ni Ghazwat Khandaq kwa sababu katika hii vita yamechimbwa mahandaki. Na ikiitwa kwa jina la Ghazwatil Ahzab kwa sababu makundi ya makafiri yameungana katika hivyo vita ili wamuue Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pamoja na wafuasi wake na maswahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Uislamu usijulikani tena duniani. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, katika hivyo vita habari zimeshaenea mjini namna makafiri walivyoungana, makafiri wa Maka, makafiri wa Taifu, sijui makafiri wa wapi, Mayahudi, wanafiki, nini, wote wanaungana dhidi ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, makabila mbalimbali ya makafiri, washirikina, Makuraishi, Waarabu mbalimbali wakaungana, wakawa wengi sana, ambao bila nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laiti wakiuvamia mji wa Madina wanauangamiza wote na hakuna hata kitu kimoja kinasalimika. Lakini yafalu Allahu ma yashau bihikmatihi wa yahkumu ma yuridu biizzatihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya anayotaka kwa hikma anayoijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maswahaba pakawa sahaba mmoja anaitwa Salmanu al-Farisi radhiyallahu anhu wa arda, ambaye kisa chake ni kirefu. Huyu sahaba ndugu zangu katika imani akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Rasulullah, sisi kwetu kule Farisi, Fursi, ilikuwa pakitokea vita kama hivi, basi tunachimba mahandaki tunachimba mahandaki katika mipaka ya mji kwa ajili ya kujihami na maadui. Basi Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akachukua ushauri wa Salmani al-Farisi. Masahaba ikawa kazi sasa, kila ukiamka asubuhi wanaenda kwenye mipaka wanachimba mashimo makubwa, mashimo ambayo farasi haiwezi ikaruka. Yani kutoka upande wa kwanza kwenda upande wa pili farasi haiwezi ikaruka kutokana na ukubwa lile shimo lililochimbwa. Mifereji katika mji wa Madina. Basi mpaka ile hali ilipofika, ndugu zangu katika imani, siku maalum makafiri wanakuja wanaangalia hivi ni mahandaki. Yani ni jambo ambalo Waarabu walikuwa hawajazoea katika maisha yao ya kuchimba mahandaki. Basi wakawa hawana ujanja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliita ni kwamba ni ghazwa, ilikuwa ni vita, japokuwa palikuwa hakuna mapambano, lakini kutokana na hali ilivyokuwa ni nzito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiita ya kwamba hii ni vita kali sana. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo katika vita vya Khandaki, Ali ibn al-Hakam radhiyallahu anhu wa arda, Mguu wake ulivunjika, maanake palikuwa muna washati, yani mapambano yalikuwa ni hafifu. Mguu wake ukapambana, ukakatika ndugu zangu katika imani. Basi baada ya kukatika, Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua ile mguu akaurudisha ile sehemu yake. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama akauombea ule dua mguu, ule mguu ukapona na ukaungana, ukawa kawaida. Mtu anatembea kama kawaida bila operesheni, bila mtu kumwekea POP, bila sijui unatembea na magongo na nini na miti. Hapana. Muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika miujiza aliyoifanya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni muujiza uliotokea kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah. Ali radhiyallahu anhu alikuwa anaumwa. Baada ya kuumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Ali hali yake, akamwombea dua. Ile dua baada ya kuomba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahumma shfih au afihi. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu akampiga Ali na miguu yake. Ally bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema sikurudi kuumwa tena. La ilaha illa Allah. Angalia huu muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani. Mtu ni mgonjwa, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea dua fupi tu, anasema Allahumma shfihi au Allahumma afihi, e Mwenyezi Mungu mponyeshe, Mwenyezi Mungu mpe afya huyu mja wako. Halafu anampiga na mguu wake. Baada ya kumpiga na mguu wake, Ali anasema sikurudi kuumwa tena. Sallallahu alaika ya Rasulallah. Muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani. Na bila mtu kuwa mtume, hii miujiza hawezi akafanya. Hii inathibitisha kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli, ndugu zangu katika imani. Katika miujiza vile vile aliyoifanya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, ndugu zangu katika imani. Katika vita vya Badri, Abu Jahali ambaye alikuwa na muudhi sana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aina ya maudhi. Siku moja katika vita vya Badri, Abu Jahali akakata mkono wa sahaba Muawadh ibn Ghafra. Muawadh ibn Ghafra alikatwa mkono wake katika vita vya Badri, na aliyeukata ni huyu adui wa Mwenyezi Mungu Abu Jahal, lanatullahi alaihi. Mwenyezi Mungu amlani na mzidishie adhabu ndani ya kaburi lake. Amin, amin, amin. Ndugu zangu katika imani, mkono umekatika. Baada ya kukatika mkono, Allahu akbar, kilichobaki ni nyama tu katika mkono. Ule mkono unaning'inia hivi, kwa maana mtu ukiuvuta tu kwa nguvu hivi kale kangozi kanatoka. Akaja na ubeba mkono wake mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anauangalia mkono, yani unataka kutoka. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatemea mate kwenye ule mkono, akautemea mate. Baada ya kuutemea mate, alafu akaurudisha. Faltasaqat, ule mkono ukaungana. Allahu akbar.
Angalia muujiza wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nani daktari anaweza mambo kama haya? Mkono umebaki ni ngozi tu, alafu daktari aurudishe tu, alafu aweke tu dawa tu, alafu ule mkono uungane. Zama zetu mtu akifikwa na matatizo, mkono umevunjika, imebaki ni ngozi tu ndio imebaki. Ukienda hospitali, kwanza hospitali wanaanza wanaumalizia kwanza kale kangozi wanakakata. Wakishakakata alafu wanaanza kusafisha ile damu. Kwanza wanafunga vitu hivi ile damu isiendelee inatoka. Halafu ule mkono kile kipande wanaanza kukisafisha. Halafu wanaangalia, je, kuna mfupa umekatika vibaya, wanaanza kuunga tule tu vipande twa mifupa. Halafu wanaangalia, je, huyu inawezekana kuungika tena? Kama uwezekano kwambia huyu nitakiwa utupwe. Hapa sasa wanakutengeneza tu, unabaki na mkono kipande. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam si hivyo, ndugu zangu katika imani. Anafanya muujiza, ndugu zangu katika imani, wa kuthibitisha kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuangalia ule mkono, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaurudisha kwanza. Ule mkono unakaa sawa na mkono mwingine, halafu anatemea mate, ule mkono unaungana. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani. Angalia muujiza mwingine aliyoufanya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hivyo vita vya Badri, ndugu zangu katika imani. Habibu bin Yasaf radhiallahu anhu arda, bas alifikwa na matatizo, kapigwa na makafiri, kawa na jeraha. Habibu bin Yasaf radhiallahu anhu arda, maumivu makali anayesikia, analetwa mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwangalia namna alivyopiga kelele kutokana na ile maumivu, namna alivyoumizwa, uchungu mkali, maumivu yamepanda mpaka kichwani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtemea mate. Baada ya kutemewa mate, yale mate baada ya kutoka katika mdomo wa kinywa cha sharifu, kinywa tahara, kinywa cha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, baada ya yale mate kumfikia huyu sahaba Habibu bin Yasafi, anapiga kelele, Aah! Anasikia hali ya hatari tofauti. Baada ya kupiga ule kelele, na yale maumivu yote yakakatika. Muujiza wa mate ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu katika imani. Akajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na mwanamke katika kabila la Khutham, ana mtoto wake mdogo. Mtoto mdogo, ndugu zangu katika imani, ana matatizo, hasemi, haongei. Da, mama mtoto anakuja anabeba mtoto wake, ya Rasulullah, mwanangu huyu hapa hasemi, haongei, hali yake ndio naona hiyo ya udhaifu, mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia masahaba, nipeni maji, nipeni maji. Yanaletwa maji, ndugu zangu katika imani. Yale maji Mtume sallallahu alaihi wasallama anachukua maji anaweka mdomoni. Baada ya kuweka mdomoni, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasukutua kama mtu anavyokuwa anatawaza, alafu anayatema yale maji. Mtume sallallahu alaihi wasallama anachukua maji mengine ananawa na vitanga vyake vitukufu. Baada ya kufanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallama Akachukua yale maji akampa yule mwanamke. Yule mwenye mtoto akamwambia, chukua haya maji umnyweshe mtoto wako. Yule mama anachukua yale maji anampa mtoto wake, anakunywa. Mtoto anakunywa maji ambayo yalitoka katika kinywa tahara, kinywa cha Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja. Yule mtoto anapona. Allahu akbar, anapona. Anasema mpokezi wa hadithi ya kwamba ule kijana, yule mtoto mdogo yule, akawa ni miongoni mwa watu ambao wana akili sana, akili zao zikawa nyingi katika mji wa Madina. Ndugu zangu katika imani, hii yote ni nini? Ni baraka ya dua ya muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, angalia vile vile katika muujiza wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema ameletwa mwanamke mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na mtoto wake wa kiume. Huyu mtoto wake wa kiume amekuwa ni kichaa, amekuwa ni mwendawazimu, ndugu zangu katika imani, akili zake zimekuwa ni kasorobo. Analetwa mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia yule mtoto. Mtume akamvuta kifuani. Kifuani kwa yule mtoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavuta, akamfuta hivi. Baada ya kumfuta kifuani, ule mtoto akatapika. Allahu akbar. Akatapika vitu vyeusi vyeusi. Halafu ndio ikawa kupona kwake, ndugu zangu katika imani. Angalia huo muujiza wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kumshika tu mtoto tu kifuani anafuta, basi mtoto anatapika vitu vya ajabu ajabu. Inawezekana labda alikuwa amefanyiwa sihiri. Sababu aina ya sihiri ni mtu nitakiwa atapike. Mtu akikwambia tu anasikia kuna vitu vinatembea tembea tu katika mwili, unamfanyia ruqya, ndugu zangu katika imani. Tafuta maji kwenye kikombe, maji safi ya kunywa. Hayo maji yasomee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma Ayatul Kursi, soma Muawidhati, au soma Qauqala. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun. Soma na aya za kubathilisha sihiri, kubathilisha uchawi, aya zilizopo katika surati Yunus, katika surati Taha na katika surati Al-A'raf. Unazisoma mara saba mara saba. Ukipata mfano sidri, majani ya mkunazi, unachukua kidogo unaweka kwenye yale maji, unachanganya. Umeshasomea yale maji, umeshasomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie yule ambaye amefanyiwa sihiri anywe, utaona maajabu ya Qur'ani, ndugu zangu katika imani. Ikiwa sihiri iko tumboni, yule mtu atatapika vitu vya ajabu ajabu, na akitapika ndio ile sihiri inakuwa imeondoka, ndugu zangu katika imani. Kwa huyu mtoto, ndugu zangu katika imani, kama anavyoeleza Ibn Abbas radhiallahu anhuma, baada ya kuguswa kifuani na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yule mtoto akatapika vitu vyeusi. Na mtu, ndugu zangu katika imani, ikiwa amefanyiwa sihiri alafu akafanyiwa ruqya ya kisheria na akatapika, basi mtu achunguze mara nyingi vile ambavyo anavyotapika vinakuwa ni vitu vyeusi vyeusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchawi ni uchafu, vitu vyeusi vyeusi, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii ikawa ni moja miongoni mwa miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika mkono wa Habilu al-Jafi, Hubail al-Jafi radhiyallahu anhu arda, ye mkono wake alikuwa hawezi kushika kitu au kupanda juu ya mnyama wake hivi kushika zile zimam zile hitam zile, hawezi. Mkono wake una aina fulani hivi kama ya shal ya kupooza. Basi akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, angalia mkono wangu, siwezi nikashika kitu hivi. Nini alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatemea mate kwenye ule mkono wake, kutemea mate. Basi baada ya kutemea mate ule mkono ukawa una nguvu za ajabu, unanyanyua vitu vya hatari, vitu vizito, ule mkono unanyanyua. Baada ya muujiza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ikawa ndio mwisho wa maumivu wa huyu sahaba radhiallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo baada ya kutemewa mate ule mkono kusikia tena athari yoyote ya maumivu mpaka anakufa. Ndugu zangu katika imani, hii vile vile ikawa ni moja miongoni mwa miujiza ambayo alikuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wale watu ambao wana matatizo mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaendelea zaidi na zaidi kukumbushana miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.